Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sikia kuomba kwetu. Tunaulika uwepo wako mahali hapa, tusikizishe sauti yako, tusikizishe neno lako. Na ajenti yoyote mahali hapa tunamfunga na kumtupa kuzimu kwa jina la Yesu na kukata mawasiliano yake na kuzimu. Hapa kwa wana wa Mungu tunaalika uwepo wako tu na kumimina damu yako kwenye dari hii na sakafu hii na kuta zake na viti na kila kitu. Utukufu wako peke yako uonekane katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tuni ya haya e moyo wangu. Taimba fungu moja tu, lakini tutaimba kwa staili nitakayoeleza. Tena niambia tena. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hamjakaa nilikuwa naomba kibali kwa mchungaji. Naomba kile kiti cha mwisho upande huu, naomba waje nisalimiane nao, na kile kiti cha mwisho kule, naomba waje hapa nisalimiane nao. Ndio kuchukua. Asante, keti hapo. Keti hapo. Ehe. Nenda pale. Ehe, pale pale. Na baki kiti bado watakuja tu. Ehe. Ndio. Haya. Ehe. Kaa, mimi sikifundisha vitu huwa nakosaga kupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote wenye Biblia naomba tuwape kichefuchefu ambao wajaja na Biblia. Kwa hiyo zungusha kabisa. Zungusha. Zungusha kabisa hivi. Zungusha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kichefuchefu ambaye hajaja na Biblia, alafu mwisho angalia anachofanya. Unaruhusiwa kuibusu. Haya, ukae. Bwana kwaya, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Sina cha kujivunia, na nyenyekea tena kwamba Mungu amenirudisha tena Tabora kwa mara ya tatu. Amen. Kwa wale wapya, mimi ni mchungaji Mathias Mushi. Leo naomba mruhusu niongee mambo matatu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, nataka niongelee utakatifu. Jambo la pili, naomba niongelee vifungo. Jambo la nne na la tatu, ninaomba niongelee habari ya shukurani. Haleluya. Mwenye Biblia tusome pamoja kwa sauti Zaburi ya 16 mstari wa 3, na kuruhusu umuonyeshe jirani, umruhusu jirani yako asome na wewe, lakini nakuruhusu kabisa mwambie Jumapili aje na Biblia yake. Ukiona mtu yeyote anakuja kanisani hana Biblia, huyo mtu sio Mkristo. Mimi sijaja hapa kumuudhi mtu, lakini sijaja kukupendezesha bila sababu. Tena nitafurahi sana ikikuuma. Ukiona mtu yeyote anaenda kanisani hana Biblia, sio nani? Sema sio Mkristo, sema sio Mkristo. Sio Mkristo. Tena nataka limuume kabisa, maana simuombi msamaha. Watakatifu walioko wapi? Duniani. Sema watakatifu.
Omba Mungu akufungue uelewe ni nini Roho Mtakatifu anataka uongee leo. Acha tabia ya kuja kanisani kimazoea. Shetani atakudaka sana. Wako watu wamezoea kanisani. Tena wakija kanisani kazi ni kuimba tu. Wewe mchungaji, wewe, wewe mwinjilisti, mimi mwimbaji kwaya mimi. Wewe nani? Siku hizi unakuja kanisani, mtu hayuko kundini anaimba kwaya. Mtu hayuko kundini naye anarukaruka. Mtu hayuko kundini naye anafanya hivi. Yaani watu wamefanya hapa wanafikiri ni kwao. Kiluteri, sasa sizungumzii Kikristo, nasema Kiluteri. Sema Kiluteri. Watu waliokuwa wanakaa nyuma kwenye ibada wa Luteri ni watu walioko nje ya kundi na waliochelewa ibada. Walioko kundini huanza viti vya nini? Kwa sababu kwenye Efeso 2 mstari wa 6 anasema tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa pamoja na Kristo. Unasikia ninachokwambia? Amen. Ringa hapa kama una Yesu. Ringa kama una hakika jina liko mbinguni. Kama umekuja hapa kutusindikiza, funga mdomo. Tusikilize kama jina aliko mbinguni. Umekuja kufanya nini hapa? Sikiliza nikwambie, chama chochote wanaenda pale ni wanachama. Hapa nimesema watakatifu walioko duniani ndio Bwana anafanya nini? Sema anapendezwa nao. Hebu tunyenyekee tukija kwa Bwana. Hebu shuka ukija kwa Mungu. Hebu ukifika. Haleluya. Elewa somo, kama hujaelewa somo, elewa darasa. Usiache shule shuleni. Ukija kanisani jipange vizuri. Hakuna kundi lolote duniani ambalo shetani haweki watu wake. Na ukija kanisani ukaketi, jitangazie utakatifu, maana unajua umeketi na nani. Zamani ulikuwa unaona mtu anakuja kanisani, anakuja amechelewa, anakuja na uoga namna hii, anakuja amenyenyekea namna hii, alafu anakaa kwenye kiti, anakaa kwenye kiti, anaomba tena na kutubu. Siku hizi angalia watu wanapokuja kanisani, tena amechelewa, ana akili. Unacheka lakini sijui kama unaelewa. Kanisani, siku unakuja kanisani unarudi na kitu kimoja tu kati ya viwili, laana au baraka. Mungu pale mbinguni alipo sasa hivi anakuona umeketi hapo ulipoketi, na mimi nafundisha hapa, anatabasamu, sema yes, mtakatifu wangu amekuja na nitamwongezea kitu. Au ameushika tama na maana anasema eti na yeye kaja kanisani, eti naye ananiimbia kwaya, eti naye anahubiri, eti naye ni mzee wa kanisa. Kuna watu kazi yao wakija kanisani ni kuja kuambukiza uchovu. Amen. Unyoshe mkono kama umefanya hiki kitu ninachokizungumza, na kama hujafanya usinyoshe, maana huo hicho kidole kinamnyoshea Mungu kisiwe cha uongo. Nani ameombea ibada hii kabla ya kuja hapa? Usinyoshe hivi, nyosha hivi, maana sio mimi unanyoshea mkono. Haya, sasa hivi. Nyosha juu kabisa. Usinyoshe hivi. Hivi, maana ninaiombea hiyo mikono. Sasa kama umesema uongo, shauri yako. Mami, sikiliza Kiswahili. Nimesema hivi. Sio hivi. Mama, hivi. Ah, kumbe wewe una shida mkono. Haya, Baba, katika jina la Yesu, watu hawa walionyosha mikono wamesema wameombea ibada kabla hawajaja hapa. Mimi sijui kama wote wanasema kweli, lakini mimi nawaombea baraka, waendelee hivyo na wabariki kwa kuwa wanakumbuka kuombea ibada katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwingine anakuja kanisani anasema nimekwenda kanisani, mchungaji amehubiri pumba tu. Mwinjilisti amehubiri pumba tu. Sasa naomba unisikilize. Kama mimi na mimi ni mwanadamu, nina mke na watoto, niko duniani. Sasa kama ukuniombea unataka mimi nipate wapi? Alafu unasema nimehubiri pumba. Pumba mimi au pumba wewe? Umemtengea Mungu chumba mahali ambapo mke akiingia Cha sala ulichomtendea Mungu.